Habari. Jeshi la polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu Tanzania wamekamata magogo 301 ya mazao ya misitu pamoja na 50 ya Sao Hill kwa ajili ya nguzo za umeme kwenye mji mdogo wa Tunduma, ambapo watu 7 miongoni mwa 8 wanashikiliwa baada ya kukutwa na magogo hayo huku mmoja akitoroka. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Umetoa wapi haya?
Hii ni store.
Ha?
Ni store.
Hii ni store.
Wewe ulete mwanzangu.
Kwa hiyo wewe hapa wamekuja wanakodi.
Anaweka anapoweka anapotoa ananilipa anaondoka nayo.
Huyu ni mmoja wa watuhumiwa ambaye amekamatwa nyumbani kwake akiwa amehifadhi magogo hayo, ambapo baadhi yamekamatwa yakiwa yamehifadhiwa kwenye yadi yakiwa yanasubiri kusafirishwa kwenda nje ya nchi bila kulipiwa kodi, na hivyo kuitia serikali hasara ya mamilioni ya shilingi.
Tushirikiane sana, wananchi watoe habari kwa vyombo vya dola, wananchi watoe habari kwa viongozi ili tuweze kudhibiti biashara za aina hii haramu, kwa sababu zinatia hasara kubwa sana taifa letu. Lakini la pili ndio hili ambalo nimesema, ili mradi makonteina yaliyokamatwa Dar es Salaam yakiwa na maliasili hii yanaonyesha kwamba seal zile ziligongwa hapa katika kituo chetu cha Tunduma, basi wale watumishi wa custom waisaidie polisi immediately.
Sheria yetu ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, ukisoma katika kanuni ya 50 kifungu cha kwanza kimekataza kabisa kwetu Tanzania kusafirisha aina yoyote ya magogo yasiyochakatwa.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi amewashukuru wananchi kwa kutoa taarifa za siri na kufanikisha kukamata magogo hayo, huku akiwaomba watumishi wa serikali kufanya kazi kwa kuzingatia misingi na maadili na hivyo kuisaidia serikali kukusanya mapato ipasavyo.
Kama kweli tutafanya kazi vile ambavyo tunatakiwa tufanye, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama inavyotakiwa. Hii inaweza kusaidia sana nchi yetu kama ina nguvu, kwa maana ya kwamba inaweza kuwa na mapato ya nguvu, na ikiwa na mapato ndipo hapo wafanyakazi wa serikali tunaweza kulipwa vizuri.
Nikiripoti kutoka Tunduma mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa.